Bwana. Usije ukafifia na utamuona Bwana. Never give up. I will continue telling you never to give up. Never give up. Usiwahi choka. Usiwahi achia katikati. Siku inakaribia yako ya kumuona. Kama utamwabudu kwa roho yako yote, maana ni it's a command. Walimuuliza Yesu Kristo, which one is the greatest commandment? And he said to them, is to serve the Lord, worship him with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all that you have. Worshiping God with all your heart, with all your mind, with all your soul, your body, and all that which you have. You give it to God in prayer. Unamwabudu Bwana kwa maisha yako yote. Wakati uko hapa, akili yako haiko divided, akili yako haiko pale ama hapa, na haiko nyumbani, na haiko kazini. Wakati uko hapa tukisema tunakutukuza wewe Bwana, yani moyo wako uko hapo ukimwambia nakutukuza. There is a time I preached here and I told you there are things you cannot receive until you see yourself. And I was asking you, where do you see yourself? Wewe unajionanga wapi? Wewe unajionanga ukiwa umefanyika nini? What do you see yourself having become? And where do you see yourself having gone? Unajiona ukiwa umefika wapi? Na unajiona ukiwa wapi? Na unajiona Mungu akiwa amekufanya nini? There are people who can never see themselves. You pray but you don't see yourself. Kuna kitu kimoja nimegundua katika maisha yangu. Hakuna kitu kiko na nguvu kama kujiona wewe. Na kuna mtu hujiangalia, hakuna, mimi najua hakuna mtu ajionangi. Kuna mtu hujiangalia wakati ako katika meditation yake, anajiona tu akiendelea kuhangaika. Anajiona akiishi kwa ufukara. Akijiangalia mwenyewe, anaangalia hali yake, anaona haiwezekani. Anaendelea kujiangalia na mahali yako, anaona mimi siwezi nikatoka hapa. When you begin to see yourself that way and feel that negative feeling you have it in yourself, unaanza kujiwekea limitation mwenyewe. Unajifunga kwa kujichelewesha hapo mwenyewe. Maana vitu nilikuwa naviwaza sana nikiwa shuleni, karibu zote zinakuja zikitimia nikiwa shule. Kuna kale ka feeling ulikuwa nako ukiwa high school, naweza kuwa daktari, naweza kuwa pilot, naweza kuwa nimeishi kwangu, naweza kuwa. Kuna siku moja nilihangaika sana. Katika mahangaiko yangu nikakuwa nikiambia Mungu, kwa sababu nilikuwa nahangaishwa hata na mavazi. Nikaangalia penye nafua nguo, nakaa kwa nyumba, niongojee ikauke hapo nje niende nichukue nivae ndio nitoke. Nikaambia Mungu siku moja nibariki kiwango ya kwamba sitakuwa nabeba hata bag nikienda mahali. If I move from this town to another town, it's not a must for me to carry bags with clothes. Like I have enough clothes. You have enough clothes in this house. If you have another house, you have enough clothes. If you have another house, you have clothes for that house. When you decide to move from this point to another point, you just go. Ukisema nimeenda ushago, unasafiri tu. Labda ubeba kabag kadogo ka personal effects. Tule tu vitu kidogo tu. Lakini unaamka tu unaenda, maana manguo zingine ziko mbele. Zinakuongoja. Wewe mafikira yako ni gani? Kuna mtu anafikiria ni afadhali nikuwe na bag kubwa nikibeba watu wanione nimetoka town. Mimi na prefer nguo ziniongojee huko. Ndio nikakwambia kile ambacho unachojiona utakipata. I want to talk about the activities which invite spirit. Ama activities invite spirit. Ama shughuli zako mwenyewe za kimwanadamu hualika roho fulani katika maisha yako. So it depends with what are your activities. Ama ni nini hayo hiyo shughuli ambayo unafanya. Shughuli zako zenyewe hualika roho fulani katika maisha yako. What do you do in our daily activities? What do you keep on doing? The things that you watch repeatedly invite spirit into your life. I'm going to show you in some cases in the Bible. We are going to look at it. Tutaiangalia. Na utaona vile wewe mwenyewe kama Mkristo unaweza kujipitisha katika mahangaiko mwenyewe. Because when we talk of spirit, when somebody is sick, we say the spirit of hypertension. We say spirit of stagnation, spirit of failure. So it is a spirit of failure. Ni roho ya kukuchelewesha, ni roho ya kukukwamisha, ni roho ya ambayo hukuja kufuatilia mambo ambayo mwenyewe unayafanya. I have a friend of mine.
Alikuwa kutoka mdogo hakuwa anapenda kazi. Alipenda kulala sana, alipenda kukaa kwa nyumba. Anapenda yeye kuketi tu na kukaa. Ndio wengine wakafanya kazi kwa shamba. Yeye kazi hata kupika hataki. Akae, waende kwa shamba, walime, warudi, wakuja wapike, akule tu, hataki kazi. Na ukamwambia kama hutaki kupika usikule, anaamua kulala. Maana hataki hata vidole zake zikashika maji ya sufuria. Ni afadhali alale njaa, lakini asiingie kwa shughuli yoyote ambayo inamfanyisha kazi. Kwa sababu ya yale matendo yake yakaendelea kukaribisha roho fulani, hata pasipokuwa na shetani ama roho ya giza. Wakati matendo yako yale yatakuletea roho fulani. Kuna roho inapenda mtu ambaye haogi. We kosa kuoga tu, kataa maji, endelea. Utapata kuna roho imeanza kutembea karibu na wewe. Roho ya kaharufu, roho ambayo haitaki mtu msafi, roho ya nguo yenye haioshwi. Baadaye wanaanza kusema yule mtu ni kama ameanza kuingiwa na roho ya mwenda wazimu, maana ni roho zinaambatana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vyema katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 2, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yesu Kristo akawaachia wanafunzi wake, akawaachia instruction ya kwamba go ye in that enclosed room, pray and await for the helper, the Holy Ghost. Number one, they followed instruction. Number two, they went in there and they prayed. There was no spirit. There was no Holy Spirit. Hakukuwa na roho pale wa Mungu hakuwa amekuja. Lakini wakaendelea ku create ile environment because they kept on praying. The Spirit of God came. Roho wa Mungu akaja pale. Maana waliendelea na kuomba. Unaonanga watu wanakaa. Kuna siku moja tukiwa kazini, tuko kwa gari tunasafiri, tukatoka hapa mpaka Lokichogio, mpaka Nadapal. Nadapal ni boda ya Sudan na Kenya. Tukaenda. Sijui kama umeshaona hii, watu wanapenda kupiga story ya ajali ya kifo na wanasafiri. Waligonga. Driver alishtukia amegonga roli na pande moja akitoa hivi. Sababu ya zile story. Maana zile story mnapiga pale zinaendelea kukaribisha ile roho. Kuna roho usikia. Nakumbuka siku nyingine hapa nikihubiri nikakuwa nikieleza watu wana biashara. Nikamwambia mtu, wewe ni mwanabiashara. Shafungua duka lako. Umefungua sehemu yako mahali unafanyia biashara yako. Mbona unakaribisha watu ambao hawana kitu wanafanya? Wamekuja tu wameketi pale. Wamekaa hapo tu ni kupiga story na wewe. Wamekaa. Hakuna kitu wanafanya. Wamekuja kukutembelea. Saa 7 imefika, saa 8. Wako unaonanga yule mtu ambaye anakuwa pale mbele kwa kanisa. Unaona sijui nani, unaona wale wanavaa nguo fupi, unaona wale sijui nani. Hawa watu wanapita na maprado hapa, hapana hata ona hawa. Hawa ni majini wamenunua. Mtu ako pale, hakuna kitu kingine ana. Hakuna kitu anafanya, amekuletea story. Wewe unaanza kufurahia kwa sababu umepata mtu wa kukalisha pale. Lakini yeye amekuletea roho fulani hapo. Kuna roho akiongea hizo maneno anaongea, hanaziwacha hapo, zinaanza kuinvite roho fulani. What we watch, the debate we have, and the things that we do invite a particular spirit into our life. Kuna roho huwa tunaalika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Acts chapter number 2, number 1. When the day of the Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Suddenly there came a sound from heaven as a rushing mighty wind, and it filled whole house where they were sitting. Hiyo ni Acts. Ukisoma Luke chapter 3 verse 21, I want to show you something of similar. Luke chapter number 3. 3:21 anasema, when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also was baptized. And while He prayed, the heaven was opened, and the Holy Spirit descended in bodily form like a dove upon him. And the voice came from heaven which said, "You are my beloved son, in you I am well pleased." The Bible says, and other people, watu wengine wote wakabatizwa, na Yesu Kristo pia akakuja akabatizwa. Maandiko yanasema ya kwamba wakati alipokuja kubatizwa alikuwa anaomba, na pale ndio Roho wa Mungu akateremka kwa mfano wa njiwa, na mbingu ikafunguka, na akasema ya kwamba wewe ndio mwanao nimpendao, you are my beloved son. Look at it. Other people were also baptized in the same place. No heaven was open. No dove descended. No spirit spoke. But a time came and Jesus was also baptized in the same place. They never changed the location of baptism. They did not change the point where the people were baptized. But when Jesus came to be baptized, the Bible says, and he was praying. Majira, mambo ambayo unayafanya, hualika roho fulani. Are you praying? I was watching one of the great preachers one day and he was saying something. Akasema ya kwamba it is so dangerous even to gossip within the church compound. Nilikuwa namwangalia tu, ni one of the preachers, najua hata wewe unapenda kumuona. Sitataja jina yake. Akasema ni hatari sana hata watu kufanya gossip na kuongeana kwa compound tu ya kanisa. Akasema kwa sababu wakati wako pale wanaalika roho fulani. Wakati unaanza tu masengenyo kuna roho fulani ukuja. Hiyo roho sio ya Mungu. Ndio watu wakikuja katika ibada wanapata ile roho uliwacha pale. Unafanya ibada inakuwa ngumu. Maana ulikuja ukaweka roho fulani hapo na ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa naangalia mwalimu wa kwanza akiongea hapa akisema hana rafiki. Hata mimi siku nyingine nilisema mimi sina ule rafiki tunaweza shinda na yeye, tumeshinda mpaka jioni, tumeshinda tukipiga story tumekaa. Mimi hiyo urafiki sina. Tukutane tuongee dakika 5, sisi wote tuende kazi. Nikauliza watu, hata mnatoanga time wapi ya kukaa chini mkiongea mambo? Sababu any free time I have is for meditation, for prayer. Naongea neno mbili tatu na Mungu, natoka naenda. Why do you think of yourself negative things? Why do you walk and even talk negative things upon yourself? Wakati tunaandika maandishi, what do we call one word? Nikikwambia spell, spell good morning. Sutaanza kuspell. What is spell? Because when we are talking, we are spelling word. So we can have a spell filled by the Spirit of God. Then when you talk negative upon yourself, you are spelling evil spirit on your own self. Tunasema ule mtu ametupiwa spell, ajielewi. So walifanyaje? Waliongea maneno, that is spelling. They were talking. They were spelling some words. So they talked negative things against another human being, and he was pursued by the spell. Similarly, when you are talking to yourself, you talk positive things on your own self. Unasema nitafaulu. Actually, don't put even a limitation on your own self. Usijiwekee hata limitation. Kuna mtu anasema Mungu si anipea hata ka point kamoja. Hiyo tu umesema imeandikwa. A time is going to come na utapata kale ka point kamoja. Sema tu Mungu nipe shamba. I don't want to put limitation even in acres. Sitaki hata niseme eka 5. Sababu sijui hata Mungu anataka kunipea eka milioni 1 ama eka 1,000 ama 5,000. Hizi vitu zinakuanga hatari sana. Siku moja ndugu akaomba Mungu sana, akakuwa akampiga magoti na akalia. Na akasema Bwana nibariki na kazi. Bariki na kazi hata imefika mshahara 100,000. Alipata kazi ding 100,000. Wakati iliingia akasema si ningesema ya 500,000. Na hakukaa. After aliongea tu hivyo hakukaa masiku mingi.
Ile kazi ikatokea mpa. After amekaa kwa ile kazi akasema ningejua. Si ningesema hata 500 basi, kwa sababu Mungu anasikia. Wewe mwambie tu Bwana nibariki na baraka ambayo itapita kueleweka kwa mwanadamu. Nibariki na baraka ambayo itajaa katika maghala yangu na store zangu zitajaa. Bless me to this point, to an extent. My stores will be filled according to your word. Kuna mtu hata anakaa hapa hivi anasema msi Mungu anipeka gari kama ile ya pastor basi. Na wewe hujui anaweza kukupea hata Prado, hata Range Rover, hata Porsche Cayenne. Kuna watu waniuliza hiyo ni gari, nikamwambia wewe unajua Porsche Cayenne? Unajua gari inaitwa Audi? Unajua gari inaitwa GLE? Mercedes Benz. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile vitu unaziangalia na unaanza kumeditate. Mimi nafanya kazi yangu kidogo kama niko online. Unapata nimeenda set ya magari naanza kuangalia nasema hii inakaa mzuri naweza ipata hii. Lakini wewe unajiwekea limitation unasema hata leo nitakula nini? That's how you view your life. Nataka utoke kwa kuangalia chenye unakula, Mungu akutoe hapo uanze kuangalia mahali unaenda. Tutoke hapo tusiwe. Nimesikia mhubiri wa kwanza ametoa ushuhuda penye alikosa chakula siku moja. Hapa nani hana ushuhuda ya kukosa chakula? Kama hauko shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujafika hiyo level na hukupitia huko, wewe shukuru Mungu. Lakini si ati Mungu alikuwa anakumaliza. Aliangalia Lazaro akamwambia Lazaro ni mgonjwa. Akamwambia our sickness is not unto death. Alipokufa akakuja, wakamwambia amekufa. Akamwambia is not dead, he is sleeping. Amelala kidogo tu nitamwamsha. Friday kesha nilikuwa nafunza watu hapa nikiwaambia, na Mungu anakuuliza, wewe ukiulizwa unataka nini, hata huwezi ukajua. Yule mtu alikuwa kipofu akaulizwa unataka nini, akasema nataka kuona. Mchuma yeye alikuwa kwa kando ya kisima cha Bethesda akaulizwa wataka nini? Akasema watu wanapo malaika akitingiza maji hawaniweki ndani. Akaulizwa tena unataka nini wewe? Akasema mtu mwingine ndio uwekwa mbele yangu. Malalamiko. Hawa wanaulizwa Lazaro ako wapi? Wanasema Master ashakufa. Wanaulizwa, wanauliza mmemweka wapi? Wanasema ni siku nne zimepita ananuka. Anawaambia na wauliza mmemweka wapi? They don't want to answer the question. Hawataki kujibu chenye wanaulizwa. Na hivi ndivyo vivi sisi Wakristo wengi tuko hivyo tu. Ukiulizwa leo unataka nini haujui. Hata tukakuuliza hapa unaweza ukafanya nini haujui. Mtu anakuambia wache niende nikafikirie. Kwa hivyo umekuwa ukiishi bila kujua wewe unaweza ukafanya nini. All your life up to where you are, at your age, at your level of education, you don't know what you can do with your life. When you ask you, what can you do now? You tell us, let me go and see what I can start. Wacha niende nikafikirie. I want to go and think. Mpaka sasa, Bwana Yesu asifiwe. What spirit do you invite in your life? When you were talking, when you were watching your TV, what spirit? Kuna siku moja nilikuwa napenda kuona movie za vita sana. Hiyo siku mimi mwenyewe nilikuwa niko mkali tu. Na funny enough mimi sijai kuwa violent nyumbani, lakini kwa barabara ningekukamata hivi na kunyonga. Kwa sababu ile kitu unaona hiyo roho inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukinichokora tu kwa barabara, nimekukamata hapa kwa shati. Alafu unasikia venye umeshikwa hata huwezi kutupa ngumi, unakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaisukuma na mtu ukaona hapa sitaki kuuliza, acha niseme pole. Amekuguza hivi ding kidogo. Ukasema acha mimi hapa niseme pole nijiendee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe usikuwa unapenda vita. Kuna kijana mwingine anapenda kupiga watu makofi kwa barabara usiku. Akashuka siku moja akapiga mtu kofi, nikamwambia uko na bahati sana ningekuacha hapa. Saa 6 usiku. Nikamwambia wewe umezoeanga kupiga watu. Nikamwambia utagonga mtu siku moja kofi. Kumbe alikuwa amebakia kidogo aende. Akufe, utaenda ndani na mada. Usipige mtu. Wacha hata akikutusi wachana na yeye, wewe toka. Hata mtu akakuita ng'ombe, wewe ni ng'ombe. Mtu akakwambia hauna akili, wewe si unajua akili iko.
Na makaratasi iko kwa nyumba. Si unajibu ya nini? Si unaenda zako. Akikwambia maskini, wewe unajua wewe sio maskini, wewe ni tajiri wa Mungu. Unamwambia let the poor say I am rich. Na una smile. Na anakuambia kiwete, unamwambia let the weak say I am strong. Na unatoka unajiendea zako. Namwambia naishi kwa neema ya neno ya Yesu Kristo, si kwa maneno yako. Mimi nimeenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia kipofu, kwani huoni? Unamwambia let the blind say I can see. I was teaching here people vile wewe Mungu amekuweka kwa nafsi ya roho wake, amekuweka roho wake ndani. That's why we start this with I am. Ndio ule huyu ndugu ile siku alikataa kuambia ile kitu nilifunza on one of the prayer days, siku ya Wednesday ya maombi. Wakati Musa alikutana na Mungu, alimuuliza wewe ni nani? Akamwambia the I am. Akamuuliza niseme wewe ni nani? Nitasema wewe ni I am. Akamwambia I am the I am. Wewe wakati unakutana na mambo ukiulizwa who are you? Unasemanga I am Patrick Nzioka. Unasema I am rich. So it gets to a point that you begin to say I am sick. So you are saying God in me, I am God is sick. Unasema I am poor. Ndio maana akafika mahali akakwambia semanga I am rich, I am healed, I am redeemed. Let the weak say I am strong. Let the weak say I am strong. Let the sick say I am God, I am healed. Ni kama unasema Mungu ni mgonjwa. Amekuweka kwa nafsi yake kwa sababu roho wa Mungu huishi ndani. We are all spirits. Sisi wote ni roho. Wewe ni roho ambayo huoperate kivyake. Huyu ni roho ambayo hutembea kivyake. Wewe ni roho. All human beings are spiritual beings. Uko na roho wa Mungu ndani yako. It depends with how you ignite the spirit. Inategemea na venye wewe utaamsha ule roho na aanze kufanya mambo katika maisha yako. Juzi kuna mtu alinichokora nikakaa hivi. Nikasema mtu ananichokora nikiwa hapa yeye. Nikasikia spirit yangu imeamka. Nikaenda mpaka mahali yako nikiwa nimeketi tu hapa kwa kiti. Na nikamwambia nimekuamurisha fanya ama ning'oe kichwa. Ile siku utakapojielewa, ile siku utakapojielewa, kama tulikuwa tuniliona mtu mwingine akifanywa deliverance, akasema yeye hutoka hapa anaenda mpaka Amerika. Pa, na akasema akiwa amelala hivyo, Amerika wanamuona physically, anawasalimia na wanaongea na wao na anarudi hapa. Na je, sisi ambao sisi ni wa Mungu, wewe unafaa kutokea mara ngapi mahali pengine? Because devil is a thief. He has stolen what God has given to us. He has nothing. He has no place to stay unless you give him some. Hana mahali. Unakaa hivi unamwambia wewe shetani, ondoka kwa nyumba yangu, ondoka kwa watoto wangu. Wamama wako hapo akilia watoto wao wameharibika. Hamjawahi jua vile mama amepewa nguvu wewe ya kuombea mtoto. Huyo mtoto ni wewe umemzaa, ako na damu yako. Nikuwekelea tu mkono kwa tumbo hivi na kusema na kuamurisha mahali huko saa hii, badilika na uanze kuwa mtu mzuri. Na kuamrisha mahali huko, okoka. Na kuamrisha mahali huko, barikiwa. Nikiwa hapa kama mzazi wako nakubariki. I bless you. Maana baraka ya Mungu hushinda giza. The blessing comes with the light of God. And the scripture says, darkness cannot comprehend the light of God. Ama giza haiwezi ikastahimili mwanga wa Bwana unapowaka. So when we say, I bless you, my children, I bless you, people of God, I bless you. Hata kama kulikuwa na laana inaanza kutoka polepole ikienda. Kuna neema ukiwa katika mahali pa Mungu pa maombi. So when we pray, because we are praying today, we pray tomorrow, we pray when we sleep, we pray when we wake up. Ndio unapata naye roho wa Mungu anaanza kuja. Maana every activity in our life invites spirit. So when we pray, we invite the Spirit of God. Wakati tunapokuwa tukiomba tunamwalika Roho wa Mungu. Wakati unasoma neno lake unamwalika Roho wa Mungu. Maana uko katika neno na neno ni nini? Neno ni yeye na yeye ni Roho. Neno ni Yesu, Yesu ni Mungu, yeye ni Roho. Anasema kutoka mwanzoni alikuwemo. Nani? Yeye neno. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa ukisoma una invite. Kuna watu hata kwa setup ya familia yao mahali wanaishi, hata kama ni wawili watatu. Mara najua hapa ni watu wachache wanakaa peke yake peke yake. Hamjawahi kaa chini mkafungua Biblia hivi mkaiangalia pamoja. Mkasema na hii mstari inasemanga hivi, inamaanisha nini?
Even in that environment you live, you have never opened the Bible like this and say, let us look into this verse today. Wacha tuangalie hii verse inamaanisha nini? Mimi nafurahia kwa sababu zingine watoto wangu wanakuja kunipiga challenge. Wananiuliza na hii verse ikisema hivi inamaanisha? Wanataka niwaelezee na wananiuliza na ikisema hivi si inamaanisha hivi? Naambia hapana. Usisome kuanzia hapa, unatoka hapa juu ukikuja hivi ndio ujue chenye inamaanisha. Don't go and quote a single verse in the Bible to justify your mistake without seeing where it started. Bila kuona mahali ilianzia. Tazama pale Yesu Kristo anabatizwa. Maandiko yanasema ya kwamba watu wengine wamebatizwa pale. Ni ile mazingira tu. Yale mazingira tu. Haya mazingira tu mtu anasema sijaonea Mungu hapa. Haya mazingira ndio mtu ameponea hapa. Haya mazingira ndio mtu ameandikiwa kazi hapa. Haijabadilika. John the Baptist ako pale tu. Lakini maandiko yanasema kwamba na Yesu Kristo naye akaletwe. Akakuja. But now the difference is amekuja akiomba. He came while praying. And immediately he was baptized. The Bible says, look at the sequence of events. And the heaven was open. Na mbingu ikafunguka. And a dove descended. Holy Spirit in form of dove descended. So after the whole heaven is open, the presence of the Holy Ghost, and now he speaks. Anaongea. Na akasema ya kwamba, this is my beloved son, whom I am pleased. The presence, the activity brings the presence of God. The activity of prayer, the activity of gossip brings another. Ndio unaona Biblia inakukanya kukaa kwa kikao ya waovu. Mara mingi anakukanya na kuambia usikae hapa. Don't stay and sit together and eat together with scornfuls. Them those who hate the Lord. Don't sit together with them. Watu wamekaa na wewe wanaongea tu mastori tu za usherati na wasichana na pombe na wizi, ukora. Ukitoka hapo jioni umepagawa na mapepo tatu: ya wasichana, ya wanaume, ya wababa, ya pombe na ya wizi. Unatoka na 3 demons. Na ulienda ukiwa umeokoka, unarudi ukiwa hujaokoka. Because of the people you invite into your life. Because of things that you do. This one gets me remember. Ni roho, ukitazama vizuri utaona in the book of Isaiah chapter number 11 from number 1. Anasema, and this spirit will be upon you. The spirit of wisdom, the spirit of understanding, the spirit of knowledge, the spirit of fear of God. So favor is a spirit. Hata kibali ni roho. Neema ni roho ya Mungu kuja. Unaona, unapata marafiki wazuri, ni roho ukuja na ana attract. Pesa ni roho, baraka ni roho. The spirit of God of wealth, the spirit of God of wealth ni roho. The spirit of God of riches, roho. Nikakumbuka zamani nikiombea watu mahali Kericho huko. Tulipokuwa tukiombea, nikaombea mama mmoja. Sasa roho zikaanza kutoka ndani yake zikasema kwamba huyu tumemwekea roho ya pressure. Nikauliza mmemweka aje? Wakasema tumemwekea kula chumvi. Ndio nini ifanyike? Wakasema atakula chumvi, akule chumvi mpaka pressure ipande, aende hospitali akufe. Nimekwambia environment ulete roho fulani. So wale waliona kwamba huyu wacha kule chumvi, wamemletea activity ya kula chumvi. Akiendelea kula chumvi wataleta roho ya pressure. Maana zinaenda pamoja. Zile vitu wewe unapenda kukula tu. Unafikirianga ni kupenda kukula. Shaambiwa hii kitu inadhuru afya, lakini unakula kukula. John Joseph nikakwambia watu wakitaka kukuua, watu wakitaka kukuua mtu siku hizi wamroge akufe, wanamtupia roho ya pombe. Atalewa mpaka ajipate ameenda. Anaambiwa maini inaisha, anaongeza chupa mbili. Anaambiwa figo imechoka, anasema niwekeni chupa tatu sasa. Hakuna haja kuroga mtu akufe, wanatupia roho ya ulevi. Wanajua atakunywa mpaka ajue. Yule mama alikuwa anakula chumvi, aliamka hivi. Nikamuuliza unakulanga chumvi? Akaniambia ndio hii pastor. Amefunga kwa leso. Iko kwa leso kwa nini moja, mwisho moja ya leso amefunga chumvi. Nikamwambia kwani unaendaga nayo? Akaniambia nakaanga hivi nafungua na lamba kidogo nafunga. Nikamwambia fungua. Akafungua. Nikamwambia lamba, akalamba, akasema si tamu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia kuna vitu zinakuandama wewe, umewekewa roho, unajipata umefuata. Jiombee kwanza wewe sana. Kuna mtu akitembea kwa barabara hivi, aone msichana amepita. Si hao wa saa hii vijana wanasema nyashi. Akiona hivi anakaa hivi. Mpaka anaenda kuanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria ni kawaida. Si huyu amepita. Mwingine amepita pande hii bado uko hivi. Kwani unaangalia wote? Jua tu hii ni roho imewekwa itakukimbisha. Hii ni roho imewekwa inakupeleka polepole. Anza kujingoa mwenyewe. Kwani wewe, nilisema hatari kubwa kabisa kwa Mkristo ni kukosa kujua kwamba amerogwa. Si hata kurogwa kwenyewe, ni kukosa kujua kuna kitu kigeni kimekuja hapa kikwangi hapa. Unajiangalia hivi unaona, siku hizi na behave funny sana. Wewe mwenyewe unajigundua ya kwamba my character has changed. My behavior has changed. The way I do my things has changed. Wewe mwenyewe unajigundua. Hapo ndio mwanzo wa kupona. Jua kwanza Bwana Yesu asifiwe. Unapogundua ya kwamba you behave the same way, utajua kuna kitu kimekuja hapa ambacho sio cha hapa. Na unakitoa. Who are your friends? Wewe unaweza kuwa umejichelewesha baraka zako. Kwa maana ukapata pesa leo utatuacha hapa, wewe utafute watu wanakunywa pombe. Kuna ndugu mmoja wa kwetu amebarikiwa na pesa akapata pata pesa kidogo. Na unajua utofauti wa riches na wealth. Riches ni kukuwa na pesa tu. Kuwa na pesa. Wealth ni kutranslate ile pesa ianze kuzaa pesa nyingine. Ni kuinvest hiyo pesa ianze kutoka pesa kwa investment. That is what wealth. And 90% of people are rich. They don't have the capacity to make wealth. Making wealth is given by God. Inapeanwa na Mungu. Kuna mtu utapewa milioni 10 leo ataitawanya yote. Bila hata kutengeneza kitu yote kumrudishia pesa. Hana kitu kesho. Hata hapa kwa hii kanisa kuna mtu nitampea 10,000 uone biashara ameanzia. Kuna mtu mwingine ukimpea 10,000 ataanza na sofa set, woofer, kativi kadogo na simu ya mkopa ya Safaricom. Na Monday aanze kukua hana kitu ya kulipia ile simu. Na wote walikuwa na 10,000 leo. Maana huyu mmoja hana roho ya kumake wealth. Na hata akipata riches anatawanya. Wealth ni the ability to make those things begin to give you money. Kuna mtu hata hapa ataanza biashara 2,000 hivi, mbili hivi hapa. Kuna mwingine hata 20 bado haijai kuanza biashara. Hiyo ni ya kununua simu na kuingia TikTok. Ukitaka kujua uko na roho ya umaskini, pata 1,000. Unakuwa na wasiwasi. Wasiwasi. Umeweka credit, unaanzia na credit, data bundles. Uko 800 sasa. Unakaa hivi, unataka kula nyama ya kuku, unataka kula nyama ya pork, unataka kula nyama ya mbuzi. Hii ni fry, hii ni wet fry, hii ni choma. Hujui hizi zote ni protein. My friend, toka huko, fika mahali ya kujua mchele ni starch, chapati ni starch, ugali ni starch. Ukienda kwa party, hapana chukua chapati, mchele, ugali. Chukua moja. Zote ziko na carbohydrates. Unaenda kwa party umeweka kimchele masa nini? Umepita hivi mbele ugali umejaza. Umefika mbele chapati umeweka. Mpaka umechukua ugali brown. Sahani inakaa hivi. Mbona unachukua zote? Hapa kuna nyama boil, kuna nyama fry, wet fry, kuna nyama choma. Yote umejaza hivi. Hizi zote ni protein. Ukitaka kujua kuna roho ya umaskini, jiangalie vile unakula kwanza. Ukifika kwa sherehe, si upeka kadogo alafu uende ukule kaishe urudie. Na pale masahani hata ipimangwi. Hiyo sahani umekula nayo wacha kwa meza, amka kama mtu mwenye hajakula. Enda urudi kwa laini tena ukuja uchukue sahani nyingine. Uweke kadogo tena, hakuna mtu anakuona. Lakini ukijaza mlima kila mtu anakuona. Chukua kadogo, ukirudia hakuna mtu atakuona. Lakini ukijaza mlima hivi utaonekana. Unaweza rudi hata mara tatu kwa hiyo laini. Na hakuna mtu atajua ulirudi mara tatu. Lakini mwenye alijaza sahani sana ataonekana akipita. Na wewe umerudia mara tatu hautaonekana, lakini utakuwa umekula kumshinda. Kama unataka tumbo ijae tu. Acha asante. Nasikia mtu anasema hapa asante sana.
Hiyo advice. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue haya mambo yote unafanya, kuna roho bado unakumbuka Yesu Kristo akitengeneza mikate. Wakati alitengeneza mikate, si wale watu walikuwa na njaa? Alafu akaombea mikate na samaki zikakuwa mingi. Na akawapea wakule. After walikula, aliambia wanafunzi wake nini? Endeni mrokote zenye wametupa tupa. Yaani wameshajisahau kwamba walikuwa na njaa in the 5 minutes. Wamekula na wametupa tupa chini. Akasema walirokota wakafikisha mikate mingapi? Mikate walijaza tena yenye imetupa tupa chini. Wamekula the spirit of wasteful. Wamesahau kesho. Wamesahau hata dakika 5 zikimeisha walikuwa wanalia njaa. Na wameshatupa chakula. Ukianza kutupa tupa chakula, kuna watu wanapenda anapika ugali kubwa tu ya kutupa chini kesho. You invite the spirit of wasteful. Roho ya hasara na uharibifu. Maana unafanya hivyo kila siku. Kula chakula iishe. Kama hujamaliza pea mtu mwingine ako na njaa, watu ni wengi wako na njaa. Pika kile kitu unaweza maliza. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwe na roho ya uharibifu. Ile kitu ambayo unafanya, nimekwambia ualika roho fulani. Sitasoma hii story kwa sababu unaijua, nitakupea tu elaborations. In the book of Mark chapter 5 verse 2 to 3. Ukitaka unaweza soma kutoka 1 Mark 5, ukisoma yote mpaka huko na mstari wa 20 ndio utaona hapo anasema kwamba inaeleza ule mtu alikuwa amepagawa na mapepo, alikuwa anaishi kwa makaburi. Ule mtu aliyekuwa anakaa kwa makaburi, alikaa kwa makaburi akakuwa na roho zingine za kifo kwa makaburi, sababu ya environment yenye anaishi. Hiyo environment unakaa, there are things ama demons which can possess your life. Unashindwa kwenda kwa mazingira fulani ama kukaa kwa mazingira fulani ama zikupeleke kwa mazingira fulani pia. Tuliombea msichana mwingine akiwa amepagawa, wakasema huyu ni sisi tumemuingia. Tukawauliza mmemuingia kwa nini? Wakasema kwamba wamemuingia ndio wamfanye aolewe kwa mboma baya, aolewe in a wrong place. Kwa hivyo kuna maroho ziko pale zinataka kufanya mtu aende in wrong place, akahangaikie huko. Wakasema na akienda huko atateseka mpaka ajiue mwenyewe ama akufie huko. So mwisho wa shetani anapokuja katika mahali, mwisho wake ni kuua. Maana maandiko John 10:10 anasema is a thief who comes to steal, to destroy and to kill. Ni mwizi tu anakuja kuua. Yule mtu alikuwa pale kwa makaburi, amekaa pale. Na kwa maana kwa makaburini ni roho za wafu ziko pale, zilikuwa zimemuingia. Maana anakaa kwa hiyo environment ya wafu. Sasa wakati Yesu Kristo anapotokea ilibidi kitu ikufe. Ndio ujue zile pepo zilikuwa ndani yake ni za kifo. Zilikuwa zinalia tuweke ndani ya nguruwe. Wakati ziliamrishwa ziingie ndani ya nguruwe, nguruwe zikaingia kwa maji zikafa. Maana roho za kifo zilikuwa ndani ya huyu mtu. Zikakuwa zikililia tu kuua kitu, maana aliishi kwa makaburi. Unaonanga mtu wazazi walikufa, hapendi kusahau. Kila siku anasema nalia, kila siku anasema nakumbuka mama yangu, nakumbuka baba yangu, nasikia kulia sana. Kila siku unamuona tena ameanika, hata kwa online ameweka. Anaongea na watu, hiyo kilio haitokangi. Anaendelea kuita ile roho ya wale watu, itakuja kumchukua siku moja. Maana maandiko yanasema waliokufa hawana uhusiano na wanaoishi tena. Unaweza ukakumbuka tu baba yangu aliaga, lakini si ile unamlia kwa moyo na uchungu. Unaweza ukakumbuka tu mama yangu najua aliaga, na pia mimi niko na maisha yangu, naweza toa tu kama story. Lakini kuna mtu unampatanga anailia kwa moyo ndani. It's like you are invoking that spirit. Ukiinvoke your spirit, ni kama mtu mwenye anaomba akilia, si kama mtu mwenye anaomba ile Pastor Grace leo asubuhi alisema routine, unakuja tu kucomplete duty. Baba tunakushukuru, mtakatifu ni wewe Jehova, najua unaishi mbinguni, maisha yangu iko mbele zako, tawala na milele na daima, kwa jina la Yesu Kristo. Nasema amen. Kwanza nimekumbuka amesema tumepewa our Lord's Prayer, that you pray and our daily bread.
So which means it's our daily prayer. Because the Bible, it talks of our daily. So our prayer should be on daily basis. Will you receive what you have not asked for? Utapokea kile ambacho hujaitisha. In the book of Acts, chapter number 10, verse number 44, it says, and while Peter was still talking, while he was talking, the Spirit of God came upon them, those who were listening. Naye Roho wa Bwana akakuja juu ya wale waliokuwa wanasikia. The activity which was going on, speaking the word of God, teaching the word of God, invited the Spirit of God. Which means if we continue talking the word of God, speaking the word of God, teaching the word of God, even demons will leave. Because the Bible says, and where the Spirit of God is, there is freedom and liberty. Kuna uhuru. Shetani hawezi akakaa pale. Akuona venye sukari yako imeanza kuteremka, simama nikuombee. Naona insulin yako inateremka, nataka nikuombee. Siku moja nikisoma walisema the abilities ya listening ya mtu haipitangi 40 minutes. Ukifikisha 45 inaanza kufuta chenye alisikia mbele. So anasema active listening iko between 1 minute to 30 minute to 30th minute. First minute to 30th minute. That is active listening to any human being. Kwanza ya mtoto ni kama iko 15 minutes. Hao watoto wa Sunday school. Active listening yao iko kwa 15th minute. Hizo zingine hakuna kitu atasikia chenye unasema. Now handouts here, active listening yenu iko kwa 30 minutes. 30. So zikifika 30 mimi nafaa kuwa nawaambia tunaachilia baraka zenu ndio mseme tu amen.